Mapema usiku wa kuamkia Agasti 8 ya mwaka 2022 ilitoka taarifa kupitia vyanzo mbalimbali vya mitandao ya kijamii ikieleza vilabu vikongwe vya Tanzania Simba na Young Africans vitaanzia raundi ya awali ya mashindano ya Ligi ya Mabingwa Afrika, huku Azam FC ambayo inashiriki kombe la Shirikisho Afrika ikitajwa kuanzia hatua ya kwanza ya mashindano hayo. So karibu ungane nami katika ufafanuzi yakinifu zaidi ili kuweza kufahamu kuhusiana na hiki ambacho kimezungumzwa katika siku ya leo. So tukianza na kwa nini Simba Sports Club inaanzia raundi ya awali ama kwa nini sio Azam FC. Kuanzia preliminary ama raundi ya awali au kutokuanzia hatua ya awali inategemeana na idadi ya timu zilizo confirm, yani kuthibitisha kushiriki shindano husika kwa maana ya ambayo yanaratibiwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF, iwe ni ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho Afrika. Hakuna timu ambayo ina hati miliki ya kucheza hatua ya awali, sawa eh? Yani kucheza ile preliminary round, na ndio maana hata pia kuna malalamiko kule nchini Misri yakieleza klabu ya Zamalek kwamba ingawa wao wanalingana point na klabu ya TP Mazembe, lakini kwa nini yeye ataanzia raundi ya awali? So huu ni moja kati ya mgogoro CAF ambao watautolea ufafanuzi watakapopanga ratiba yao katika uainisho ambao walikuwa wamejua. Sasa tukianza na eneo hili la TP Mazembe na Zamalek ya Misri, ufafanuzi sasa, kwa nini TP Mazembe imechaguliwa kuanzia first round wakati Zamalek wataanzia preliminary round, ile hali wote wamefungana pointi 43? Jibu ni kwamba katika kufungamana kwa timu kutokana na point ama alama, ufumbuzi wa CAF ranking inapotakiwa kupatikana timu moja wapo kati ya hizo mbili au zaidi, kinachoangaliwa ni ubora wa timu iliyopata mafanikio zaidi ya zingine toka mashindano ya CAF Interclub ya msimu ulioisha. Kutokana na TP Mazembe ya kuingia hatua ya robo finali imeipiku Zamalek. Kutokana na msimu ulioisha, TP Mazembe ilifika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika na kupata pointi 3, wakati Zamalek ilifika group stage katika Champions League na kupata pointi 2. Sijui kama tunaelewana vizuri hapa eh? So kama Zamalek anaanzia raundi ya awali, Simba ni nani? Hesabu zinapigwa ili raundi ya kwanza zibaki timu 32. Kuna mwaka zilikuwa exempted timu mbili tu. Formula ni rahisi tu yani. Msimu huu timu ambazo zimethibitisha kushiriki mashindano ya Ligi ya Mabingwa Afrika ni 58. Timu 58 toka timu 6 ambazo zimekuwa exempted, unapata timu 52. Zikicheza zitabaki timu 26, ukijumlisha 6 unapata timu 32. Kwa msimu uliopita kulikuwa na timu 54 zilizothibitisha kushiriki CAF Champions League. So timu 54 ukitoa timu 10 unapata 44. Zikicheza utapata timu 22, ukijumlisha 10 unapata timu 32. So kwa msimu uliopita kulikuwa na timu 10 zilikuwa exempted kucheza first preliminary, yani ziliondolewa au unaweza ukasema zilibakia katika hatua ya kucheza hatua ya kwanza na zingine ziliondolewa kucheza hatua ya awali. Na hapa ndipo Simba walipata ile fursa ya wao kuanza hatua ya kwanza, ambapo unacheza game moja, ukishinda unaenda group stage, lakini kama ukitokea umepoteza unapindukia upande wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika, ambako utacheza mchezo mmoja wa nyumbani na ugenini, and baada ya hapo unaingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. So timu ambazo hazitacheza raundi ya kwanza CAF Champions League msimu huu ni TP Mazembe, Al Ahly, Wydad Athletic Club, Raja Casablanca, Mamelodi Sundowns pamoja na Esperance de Tunis. Hizi ndio timu ambazo hazitocheza. Simba na Young Africans zote zitaanzia raundi ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wakati ukienda kwenye kombe la shirikisho, timu ambazo hazitacheza first preliminary round kuna USM Alger ya Algeria, JS Saoura ya Algeria, GD Sagrada ya Angola, Diables Noirs ya Mali, DC Motema Pembe ya Congo, Pyramid ya Misri, Heart of Oak ya Ghana, RS Berkane ya Morocco, Marumo Gallants ya Afrika ya Kusini, Azam FC ya Tanzania, CS Sfaxien ya Tunisia, Club Africain ya Tunisia pamoja na Zesco United ya Zambia. Sasa maswali yamekuwa mengi sana, watu wanauliza kwamba inakuwaje Azam ameanzia hatua ya awali ya kwanza wakati Simba alifanya vizuri na hajaanzia hatua ya kwanza.
Tanzania tunafahamu ilifanya vizuri kwenye kombe la shirikisho msimu uliopita kupitia klabu ya Simba. Na kwa sasa Simba Sports Club hawapo kombe la shirikisho. Kwa hiyo nafasi yake ananufaika klabu ya Azam FC. Ni kwa sababu ni sawa kabisa unasema na klabu ya Marumo Gallants ya Afrika ya Kusini, ambao wao wamenufaika kwa kutokuwepo kwa klabu ya Orlando Pirates baada ya kumaliza nje ya msimamo wezeshi. Yaani Orlando walimaliza nje ya msimamo ambao ungewezesha wao kushiriki mashindano ya kimataifa. Ni sawa na Kaizer Chiefs msimu juzi walimaliza ligi wakiwa nje ya msimamo, kwa hawakupata nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa. So kilichoangaliwa kama Simba Sports Club na Azam wote wangekuwa kombe la shirikisho, basi Simba Sports Club bila shaka angeanzia hatua ya kwanza na sio hatua ya awali maarufu kama preliminary stage. Kwa nini nafasi ya kwanza, hatua ya kwanza ya kombe la shirikisho amepewa Azam FC na sio Geita? Ni kwa sababu Azam FC yupo juu kiubora kuliko Geita Gold FC katika ubora wa vilabu Afrika, ambapo Azam ni wa 89 kiubora, wakati Geita Gold FC akiwa ni wa 478. Kama Simba angalikuwa anashiriki kombe la shirikisho angeanzia hatua ya kwanza, lakini kwa sasa anashiriki ligi ya mabingwa, ndio maana anaanzia hatua ya awali ya kombe la ligi ya mabingwa Afrika. Na formula ni rahisi tu, yani Tanzania kushiriki kombe la shirikisho ni Azam FC ambayo ilimaliza ya tatu. Kama zingeenda timu mbili tu na sio nne, basi Simba iliyoshika nafasi ya pili ingecheza shirikisho na ingeanzia nafasi ya hatua ya pili. Ikumbukwe Simba inaenda kwenye klabu bingwa, hivyo nafasi yake ya shirikisho amemwachia Azam FC. So Azam na Marumo Gallants ya Afrika ya Kusini, zote hizi zimenufaika kutokana na msimamo wezeshi. Hapa Tanzania Simba anashiriki ligi ya mabingwa Afrika ya Kusini, Marumo Gallants anashiriki nafasi ile kwa sababu Orlando Pirates yeye hayupo kabisa katika msimamo wa timu ambazo zitapaswa kushiriki mashindano ya kimataifa pale nchini Afrika ya Kusini. Ndio maana mnyama unaona anakwenda kunufaika au kumnufaisha Azam FC. Wakati huo Marumo Gallants ananufaika kwa sababu ya kutokuwepo kwa klabu ya Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini. Kwa hiyo unaweza kuwa unaona kwa maana ya kushiriki kuto kushiriki katika mashindano, unaona kabisa namna ambavyo kuna vilabu ambavyo vinaonekana kuweza kunufaika katika changing ya namna hii. Kwa hiyo ambao unatizama Reliable Now kupitia hapa kwenye YouTube. So mabadiliko haya yanakwenda katika namna tofauti zaidi. So kuna muda unaweza ukasikia mabadiliko pia yamekuja mengine, na hakuna timu ambayo yani imethibitishwa kwamba yenyewe inatakiwa ianzie tu nafasi ya kwanza au hatua ya kwanza katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika ama kombe la shirikisho barani Afrika. Badala yake ufafanuzi ndivyo ulivyo hivyo. So na kama mambo yatakuwa hivi sijui itakuwaje, lakini kiufupi ni kwamba mechi ya mkondo wa kwanza, yani preliminary round, inaweza kuwa Yanga na Zamalek, Simba na CR Belouizdad ya Algeria, Zamalek ya Misri. Mechi zitaanza kwa Mkapa, zitaanza kuishia ugenini. So tusishangae sana vigogo kama Zamalek, Simba Sports Club, CR Belouizdad kuanzia preliminary round, kwa sababu shirikisho la soka barani Afrika CAF wenyewe wameamua waweke timu za top 6 ndio zisianzie preliminary, na Simba wapo namba 10. Kwa hiyo katika ile orodha ya timu ambazo zinaweza zishiriki mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tusubiri tuone itakuwaje ratiba, lakini kama ikitokea hivi inawezekana ikawa ni ratiba ngumu sana kwa vilabu vya Tanzania kwa maslahi mapana kuongeza point na kuweza kusogea mbele zaidi katika mashindano haya ya kombe la shirikisho, ligi ya mabingwa na mengine mengi zaidi ambayo yanaonekana kuwepo. Una maoni gani? Yachapisha hapo chini na mimi nitakuja niyapitie kwenye comments.